Aje atusalimie. Huyu amekuwa na sisi two terms kule Kuresoi. Karibu sana mheshimiwa. Na unajua urefu ni ya Mungu, upana ni ya kujitafutia. Utafute microphone ile inaweza shika mbio mbio.
Asante sana, Mother. The Archbishop of the Anglican Church, Bishop Dr. Ole Sapit, our Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Dorcas Rigathi, waheshimiwa wenzangu wote ambayo wako hapa, mawaziri, viongozi wa kanisa, wa tabaka mbalimbali na wasafiri wote wa mbinguni, hamjambo, hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza kabisa nataka nichukue nafasi hii ndio niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha ndio tuweze kufika hapa. Ya pili, nataka nichukue hii nafasi ndio niweze kumshukuru kanisa, the Anglican Church, for the good work you are doing for this country. Mumetuombea kama viongozi na mumeombea nchi yetu. Kwa hivyo nachukua hii nafasi ndio niweze kuwashukuru sana. And I just want to appeal to you to continue praying for us and to continue praying for this country. Pia nachukua hii nafasi ndio niweze kumpongeza our Deputy President Rigathi Gachagua kwa sababu ya kupata nafasi ya kututembelea hapa Nakuru tena. He has proved to be a friend of Nakuru. Kwa hivyo naibu wa rais, nachukua hii nafasi ndio niweze kumshukuru sana kwa kututembelea mara ingine Nakuru hii. Your Excellency, sir, I just want to appeal to you to inform you that we are fully behind you. You have the required experience which is needed to run this country. Kwa hivyo ikifika wakati yako, Your Excellency, uwe na hakika ya kwamba sisi tuko nyuma yako. Vile ulifanya na Rais late President Moi, umefanya na Uhuru Muigai Kenyatta na umefanya na Dr.